Siku ya leo George Venance Lugomela.
Kwa majina naitwa George Venance Lugomela. Nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge jimbo la Maswa Mashariki. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii ya leo. Tumetoka kurejesha fomu za tume kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni ndoto ambayo nimekuwa nayo kwa zaidi ya miaka 20. Kwa leo angalau nimeteuliwa na chama tawala na imani kwamba ile ndoto inakaribia kukamilika. Najua bado tuna miezi miwili mpaka tarehe 29 Oktoba. Lakini kwa jinsi tulivyojipanga, chama changu, naona hapa kuna katibu na viongozi wengine wa chama, ushindi ni uhakika. Lakini nitoe shukrani kwa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa kupitisha jina langu kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Maswa Mashariki. Lakini pia nitoe shukrani kwa serikali kwa kuniruhusu kugombea. Mimi nilikuwa na nafasi serikalini, mkurugenzi wa rasilimali za maji Tanzania. Kwa hiyo niliruhusiwa kwamba naweza nikagombea. Kwa na baraka za chama na serikali. Lakini washukuru wajumbe wa CCM kwa jimbo la Maswa Mashariki ambao walinipa kura nyingi sana za kishindo na kuweza kuwa kidedea katika uchaguzi ule wa kura za maoni. Nawashukuru sana wajumbe wote walionipigia kura na ambao hawakunipigia kura. Niwahakikishie kwamba mimi nitakuwa mbunge wa wote. Sitabagua kwamba huyu alikuwa kwa fulani, huyu alikuwa sijui kwa nani, wote watakuwa ni wa kwangu. Lakini niwashukuru pia wananchi wote ambao hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamenisindikiza leo kwa ajili ya kurudisha fomu. Sasa tunaenda kufanya nini? Kazi ni kubwa tulionayo kwa Maswa Mashariki. Mimi nitaanza na vitu vitatu. Tunajua kuna huduma za jamii, maji, elimu na afya. Bado ni changamoto kubwa katika jimbo la Maswa Mashariki. Elimu bado iko nyuma, ni eneo la kutilia mkazo, lakini afya pia bado iko nyuma, na maji tumejitahidi lakini bado hatujafika. Kwa hayo ni maeneo ya kipaumbele. Lakini tunajua kwamba wananchi wa mkoa wa Simiyu wanategemea kilimo, hasa kilimo cha pamba, ndio zao kuu la kibiashara. Kwa hiyo ni eneo pia la kwenda kuboresha changamoto walizonazo wakulima hivi sasa. Ni lazima tuone namna ya kuzitatua. Nafikiri urudishaji wa fomu ulikuwa ni wa kishindo na umeonyesha kwamba CCM imejipanga. Sasa tunaenda kufanya nini? Wanakopwa pamba yao, bei ni ndogo, uzalishaji ni duni. Hayo yote yamechangia kuirudisha Maswa nyuma. Mimi wakati nasoma darasa la 7 au shule ya msingi, tulikuwa tunasema kilimo cha pamba Maswa. Sijui kama leo naweza kusema kilimo cha pamba Maswa. Nafikiri ni changamoto kubwa. Ila ni maana yake ni kwamba Maswa ilikuwa inajivunia kilimo cha pamba. Na unaweza ukaona kwamba maeneo mengi ya Maswa yalijengwa kwa kilimo cha pamba. Hata ile jengo la CCM lile, aliyelijenga alikuwa ni mkulima na alikuwa analima pamba. Kwa ni eneo ambalo tunahitaji kuliboresha. Lakini Maswa imeachwa nyuma katika maeneo mengi. Hapa Maswa kuna uwanja wa ndege. Kwa nini usitumike? Lakini ulijengwa miaka ile na ulikuwa unatumika. Lakini eneo la maji pia bado tuko nyuma. Bahati nzuri mimi nimetoka Wizara ya Maji, ni eneo ambalo nalifahamu vizuri. Ukiweza kutoa maji kwa watu, kwanza unapunguza magonjwa. Hata ile bajeti ya afya inapungua kwa asilimia zaidi ya 7, kwa sababu magonjwa ya mlipuko yatapungua. Lakini ukiweza kutoa maji kwa wingi, pia unaboresha kilimo. Watu wanaweza kumwagilia. Na mimi ndoto yangu ni kuwa na Maswa ya kijani. Tunajua Maswa ni eneo kame, mvua zinapatikana kidogo. Lakini yakipatikana maji yawe juu ya ardhi, chini ya ardhi, au kutoka ziwa Victoria au popote pale, maana yake tuifanye Maswa iwe ya kijani. Kwa hiyo naomba kusema hayo machache kwa leo, na niwashukuru tena sana sana kwa kunisindikiza kuja kuchukua fomu, kurudisha fomu hii, na nina imani kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 2025 wana Maswa wataenda kutiki kwa kipenzi chao George Venance Lugomela.